Swala la mawasiliano lipo lakini bado linasuasua. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri atufanyie japo mnara wa aina yote katika kijiji cha Ndundunyikanza ili tuendane na kasi ya maendeleo iliyopo hivi sasa hivi. Tunajua kweli shule ndio ya msingi, ndio hazina. Elimu inaanzia kwenye shule ya msingi. Lakini katika shule yetu ya msingi tuna changamoto kubwa. Kwanza majengo ya walimu ambayo ni nyumba zao zipo katika hali mbaya sana. Tulikuwa naomba Mheshimiwa Waziri aliangalie hili jambo kwa umakini kabisa. Katika zahanati yetu kweli serikali inajitahidi kuleta dawa ipasavyo na kutoa huduma kweli zilizo bora. Tunaipongeza serikali kwa hilo. Ila changamoto iliyopo pale ni kuna daktari mmoja, muuguzi hayupo.
Mwenyekiti wa halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani, hii muiweke kwenye bajeti, lazima tujenge bweni kwa ajili ya watoto wetu wa kiume kama ambavyo wameomba. Nyumba za walimu mwenyekiti amelizungumza hapa. Mimi nalibeba moja la mawasiliano, nataka niwathibitishie tutaleta mawasiliano, tutaweka mnara wa mawasiliano hapa katika maeneo ambayo nilimuomba mheshimiwa diwani waniletee taarifa. Hapa pia ni sehemu ambapo tumekubaliana lazima tuweke mnara wa mawasiliano. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, hali zetu bado ni ngumu. Jukumu letu kubwa ni kufanya kazi. Jukumu letu kubwa ni kushikamana. Lakini lazima niwathibitishie kwamba tuna mipango mingi kama Rufiji. Sisi kama viongozi tunachowaomba tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushikamana, tuendelee kuungana mkono baina yetu. Iwapo tutaendelea kuwa wamoja, basi tutafanya mambo makubwa zaidi kuliko haya ambayo tunayafanya sasa. Lakini nataka niwathibitishie kwamba hatuna mpango wote ambao tumeupanga ambao utakwama Rufiji. Nendeni mkawaambie wote, piteni mitaani, piteni vijijini na kwenye vitongoji. Hatuna mpango hata mmoja ambao tuliupanga ambao utakwama. Tutahakikisha kila jambo ambalo tulikusudia tunalitekeleza.
Tutawaletea vyoo kwa ajili ya kujenga katika shule hii kwenye fedha hizo za serikali. Hili yani waziri ukiondoka nalo kwa maana kwamba wewe useme uje kujenga vyoo itakuwa sio sawa. Huo niko ndani ya umri wangu na ninasema fedha ninazo, ninakuahidi tutawaletea fedha kwa ajili ya kujenga vyoo katika maeneo haya. Lakini swala la pili, swala zima la uchakavu wa nyumba za walimu. Tumefanya upembuzi katika wilaya mzima ya Rufiji kuangalia miundombinu iliyokuwa mibovu, nyumba za walimu, shule zenyewe, lakini wataalamu wa afya pamoja na nyumba zao, kwa maana yale majengo ya kutolea huduma. Kazi hiyo ipo katika chini ya idara ya ujenzi, inaendelea kufanya mchakato na